Ninakusalimu katika jina la Yesu, mkombozi wa ulimwengu. Ni furaha yangu kuletea maneno ya uzima. Lakini kabla ya kuendelea, tuombe. Neema ya Kristo yatosha na kushukuru Bwana kwa ajili ya majira haya. Sema nasi, sema na watoto wako wanaofuatilia chaneli hii ya Bwana, ili utukufu wako ukaonekane. Ni kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu, na somo nililolileta kwako leo linasema tabia zinazoleta kero kwa watu waliokuzunguka. Tabia zinazoleta kero kwa watu wanaokuzunguka. Tutasoma maandiko mawili. Andiko la kwanza katika kitabu cha Luka sura ile ya pili mstari wa 52. Luka sura ile ya pili na ule mstari wa 52. Biblia inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mwisho wa kunukuu. Na Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, somo letu linasema tabia zinazoleta kero kwa watu waliokuzunguka. Nini maana ya tabia? Tunaposema tabia tunamaanisha nini? Tabia maana yake ni mazoea yanayotokana na kurudia rudia hali, mwenendo wa matendo. Tabia maana yake ni mazoea yanayotokana na kurudia rudia hali au mwenendo wa matendo. Sasa Biblia imesema katika andiko lile la Luka sura ile ya pili mstari wa 52 kwamba Yesu alikuwa katika hekima na maarifa akimpendeza Mungu na wanadamu. Kama nilivyosema mapema, ziko tabia za aina mbili. Ziko tabia zilizo njema na ziko tabia ambazo si njema. Unafanya nini wakati una tabia zisizokuwa nzuri na unafanya nini wakati una tabia nzuri? Siku zote katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia iko wazi katika hilo eneo kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa yamekuwa ni mapya. Kwamba kabla mtu hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, alikuwa na tabia fulani zilizokuwa zinakinzana na maadili ya kiimani, zilizokuwa zikileta kero kwa watu waliomzunguka. Lakini the moment alipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, atmosphere ili change. Tabia zake zile alizokuwa nazo zenye mtazamo hasi zilibadilika na kuzichukua tabia zingine ambazo ni tofauti na zile za awali. Sasa katika Luka Biblia iko wazi kabisa kwamba Yesu alikuwa katika hekima na maarifa akimpendeza Mungu na wanadamu. Hekima itokayo juu kwa Mungu ilimsaidia Yesu kuwa na tabia nzuri ambazo tabia hizo zilimsababisha Mungu aendelee kufanya nini? Kumpenda. Na tunaona Mungu akatoa tangazo kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Lakini si hivyo tu, kama nilivyosema awali, tabia hizi njema alizokuwa nazo Yesu zilimfurahisha Mungu, lakini si Mungu peke yake, zikawafurahisha na wanadamu wote. Ndio maana Biblia inasema Yesu alikuwa katika hekima akimpendeza Mungu na wanadamu wote. Nataka nikuambie hii leo, ziko tabia njema unazoweza ukawa nazo zikawafurahisha watu, lakini zikamfurahisha Mungu. Lakini ziko tabia ambazo zimekuwa kero, watu wamechoka kuziona kwako, ingawa imekuwa ngumu kwako kufanya mabadiliko ama kuwa na mageuzi, kubadilisha gia angani ili uwe na tabia njema. Umeng'ang'ania tabia ambazo zina mtazamo hasi, zinazopigiwa kelele na watu. Watu wamechoka kuziona hizo tabia kwako, lakini bado umezing'ang'ania. Naomba nizieleze hizi tabia, ingawa sitasema zote, lakini nieleze baadhi ya tabia ambazo zimekuwa kero mtaani, zimekuwa kero kwa majirani zako, zimekuwa kero kwa ndugu zako, zimekuwa kero kwa watu wanaokuzunguka.
Tabia mojawapo ya kwanza ni kutokusalimia wengine. Wako watu ambao wana tabia ya kutokuwasalimia watu wengine, lakini habari mbaya sana kwa watu hawa, wao hawana ile hali ya kuwasalimia wengine, lakini hao wasiosalimia wengine hutaka hao ambao wao hawawasalimie wawasalimie. Watu wanajiuliza maswali, hivi huyu anajivunia nini? Hataki kujua habari za mtu mwingine, hataki kuelewa mtu ameamkaje, hataki kuelewa mtu ameshindaje, hataki kuelewa mtu mazingira yake yakoje. Ukutana na mtu umenuna tu, ukutana na mtu umeweka X usoni, ukutana na mtu unamuona kama wa kawaida, kama mnyama fulani hivi. Tabia hii sio njema, inapigiwa kelele na majirani zako, inapigiwa kelele na ndugu zako, inapigiwa kelele na watu waliokuzunguka. Wasalimie watu, hao ni ndugu zako. Wasalimie watu ili ujue matatizo walionayo. Wasalimie watu ili ujue mema walionayo. Wasalimie watu ili wakufurahie na wakuone wewe ni mtu mzuri. Kama huwezi kusalimia watu, ni vigumu wao kufunguka kwako na kukuambia kile unachofikiri wanaweza wakakuambia. Uchumi ulio nao isiwe sababu ya wewe kutokuwasalimia watu. Elimu ulio nayo isiwe sababu wewe ya kutokuwasalimia watu. Familia kubwa yenye hadhi ulio nayo isiwe ndio chanzo cha wewe kutowasalimia watu. Wasalimie watu wengine. Jenga tabia ya kuwasalimia watu ili wawe na furaha na wewe. Nataka nikuambie hii leo, tabia ya kutokuwasalimia watu ni tabia ambayo haifurahishi, na watu wamekujadili kwa muda mrefu kwa sababu ya tabia hii. Sijajua kwa bahati mbaya kwako huenda hawajakuambia, lakini kwa taarifa yako, tabia hii haiwafurahishi wale wanaokuzunguka. Lakini tabia ya pili inayopigiwa kelele na watu waliokuzunguka ni ubinafsi na uchoyo. Ubinafsi na uchoyo. Unaweza ukakutana na watu katika maeneo mbalimbali, anapopata kitu hawezi kutaka mtu mwingine apate chochote kulingana na kile alichokipata ama alichokivuna. Tabia hii huwafanya watu wengi wakereke katika maeneo yale unayoishi na kuona wewe ni mtu ambaye sio wa kawaida. Ukiombwa hata chumvi unanuna, unasema huna chochote, ili hali unavyo hivyo unavyoombwa. Nataka nikwambie hakuna mtu asiyeomba dunia hii. Kama serikali zenyewe zinaomba misaada, atakuwa wewe. Acha tabia hiyo, sio nzuri, inapigiwa kelele na watu. Wasaidie watu kwa sababu hata wewe watakusaidia. Acha ubinafsi, acha uchoyo, sio dili wala ulipi. Yesu alikuwa katika hekima akimpendeza Mungu na wanadamu wote. Lakini tabia nyingine ambayo inaleta kero kwa watu wanaokuzunguka, ulevi, uvutaji wa bangi na madawa ya kulevya. Jambo hili nalo limekuwa sugu na limeleta shida kwa watu wanaokuzunguka. Mtu anapolewa, mtu anapokuwa mlevi, kwa hali ya kawaida ufahamu wake huwa unakuwa katika hali ambayo sio nzuri. Wakati mwingine mtu mzima anayejulikana na hekima zake anaweza akatukana watu mtaani, anaweza akasema maneno ya ovyo, anaweza akawa anaanguka kwenye vumbi, anachafuka mwili mzima. Watu wanasema huyu naye amezidi, huyu naye na tabia yake hiyo mbaya. Wakati mwingine anaweza akajikojolea, maana akinywa pombe mpaka akazidiwa, anaweza akajikojolea, ule utu wake unakuwa umepotea. Watu wanajiuliza huyu baba fulani anakuwaje, nani kamroga? Hali hii inakuwa unatoa matusi mji mzima, nasema baba fulani, ukipita tu watu wote wanajua fulani amepita, kwa sababu ya yale unayoyazalisha. Ninachotaka kusema ni kwamba hakikisha unakuwa na tabia nzuri. Tabia nyingine ni uzinzi na uasherati. Watu wakikuona wanaficha hata watoto wao wa kike, wanasema fataki ameingia. Acha tabia hiyo, sio nzuri. Tabia nyingine ni wizi, na tabia nyingine ambayo ni inaleta shida ni uchawi na ushirikina. Tabia nyingine ni uchawi na ushirikina. Tabia hii imekuwa ni mbaya sana na watu wameipigia kelele. Acha tabia hizi ambazo watu wamezipigia kelele, watu hawazitaki katika mtaa unaoishi. Kwa nini? Kwa sababu tabia njema itakujengea daraja lililo zuri. Wewe uliookoka, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yake tabia zinabadilika, zile za kizamani zinabaki, zinakuja hizi za mpya ambazo zinatokana na Yesu. Na ukiwa na tabia zile ambazo Yesu anazihitaji ama anazipenda zitokee kwako, tafsiri yake ni nini? Utampendeza Mungu na hao waliofanya nini? Waliokuzunguka. Wako watu wengi wanaojidanganya wakisema Kwamba mimi nina haja ya kumpendeza Mungu na wala sio wanadamu. Sikiliza, Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu alimpendeza Mungu na akawapendeza na wanadamu. Na liko andiko linasema huwezi kumpenda Mungu usiyemuona ukauchukia hao waonao. Tenda mambo mema, uwe na tabia nzuri zitakazowafurahisha hao wanaokuzunguka na kumfurahisha Mungu pia. Mungu akubariki. Usikose kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Shalom, shalom.